Bana, wanasema kwamba Ureno iliitawala Brazil kwa muda wa miaka 1500 na ndio maana leo hii ukienda kule nchini Brazil utakutana na Wabrazil wakizungumza lugha ya Kireno kama ishara ya kuenzi kile ambacho waliachiwa na wakoloni wao ambao walikuwa ni Ureno. Mechi ya mwisho ya Young Africans ilikuwa kati ya Young Africans dhidi ya KMC. Yanga chini ya Mreno Pedro Goncalves dhidi ya KMC ya Mbrazili Marcio Maximo. Yanga wakapata ushindi wa mabao 4-1 ikiwa ni mechi ya kwanza kwa kocha huyo Mreno. Nipo na JUSTINE KESSY, mtoto wa mama hapa. Nipo naye kwa ajili ya kuzungumza habari mbili tatu kuhusiana na michezo, lakini pia kuhusiana na kile ambacho amekiandika kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii. Kessy, bwana kwema ndugu yangu.
Namshukuru Mungu. Mambo vipi?
Safi, mambo yanakwendaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Pole.
Asante sana.
Umevuka salama.
Alhamdulillah. Vitu.
Sawa bwana Kessy, nimeanza na utambulisho huu bwana. Young Africans tayari chini ya kocha wao mpya Pedro Goncalves wameanza na ushindi mnono mabao 4, lakini story kubwa ni kuhusiana na performance ya timu pamoja na performance ya baadhi ya wachezaji. Tuizungumzie Yanga japo kwa dakika chache, umeionaje kwa mechi moja ambayo wamecheza, lakini pia nini unakiona mbele yao?
Unajua napataga tabu nikikutana na mtu ambaye anataka tuzungumze mpira kwa dunia ya leo. Lakini zamani nilikuwa najisikiaga raha kwa sababu watangazaji wengi wa sasa hivi hawazungumzii mpira, wana discuss issues. Dube afungi. Sasa huo sio mpira. Kwa sababu Dube ni mchezaji bora kabisa tulionao, wenye thamani. Dau lake ambalo walau liliwekwa wazi kwamba mna milioni 680 leteni. Mchezaji gani ushakuona dau lake limewekwa wazi? Sawa eh? Kwa hiyo thamani yake ni kubwa. Kwa hiyo tukizungumzia mpira, Yanga imebadilisha kocha. Yanga kwenye makaratasi kwa aina ya nyota wake ambao wametawala kwa miaka 4 waliosalia, ambao waliosalia tukitaja kama wachezaji 12 hivi. Diarra, Baka, Dickson Job, Boka, Mudathir Yahya, Mzize, Pacome, Max, Dube mwenyewe, Duke Abuya. Hawa wachezaji wana namba nzuri sana kwenye nchi yetu kwenye maeneo tofauti tofauti. Aina ya nyota ambao wamewaongeza, ambao watu wengi tulitaraji makubwa kutokana na historia na kufuatilia namba zao. Kuna Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala, ana historia kubwa sana kwenye nchi yetu kwa miaka 8 mfululizo. Dogo ambao ana potential Israel Mwenda, Andambwile alikuwepo, tuliona kuna potential afu mwaka jana haikutumika, mwaka huu walau katuonesha. Dumbia, Bala Conte, Lassine Kouma, Akua, Chikwende, nani yule? Chikola, Andy Boyeli of course. Lakini kuna Edmund. Yes, potential nayo. Kwa ukiangalia hiyo namba kwenye makaratasi, fomu waliokuwa nayo Yanga miaka 4 na mafanikio, unaahidiwa na matarajio. Matarajio yanakuahidi kwamba Yanga inatakiwa iwe nzuri. Lakini je, hawa nyota niliowatangulia ambao Yanga aliwasaliza waliandaliwa wapi mpaka kutupa huo ubora? Ameondoka Nabi 2023. Hii ni 2025, ni miaka mingapi? Yes. Baada ya Nabi kaja Gamondi. Katoka Gamondi kaja Ramovic. Kaja Hamdi, kaja Folz, and now wanaye nani umesema Mreno? Kwa tayari makocha 6 ndani ya miaka 2. Kichwa hiko hata mimi na wewe ndugu yangu tunacho. Tuanzie hapo. Yes. Wapi ambapo hawa makocha watatu nyuma walinufaika? Gamondi, Ramovic na Hamdi. Walinufaika kwa sababu 70% ya backbone ya Yanga ilikuwepo.
Ambayo ilitengenezwa na Nabi.
Yes, hao wote nilokutajia, alafu ongeza hapo Aucho, ongeza Mudathiri, ongeza Aziz Ki. Umeona huo mtiti hapo? Hapa nazungumzia namba 6, 8 na 10. Hii ndio jiko. Hili ndio jiko ambalo Nabi alikuwepo nalo, Gamondi alikuwepo nalo, Ramovic kalikuta.
Azizi Hamdi mwishoni aliondoka Azizi, akumaliza mechi za mwisho. Lakini tayari backbone yote ilifanyaje? Ilikuwepo na ilikuwa na form yenye mwendelezo. Halidi kaondoka hana shida katika uchezaji. Azizi kaondoka wa moto. Ukija kwa upande wa Mayele ambaye aliondoka nyuma yao ndo kabisa sasa hivi balaa Afrika kabisa. Umeona watu nakutajia hiyo? Sasa hii yote Mudathiri yupo na namba zake zinajulikana. Unaweza usimuone kama yupo uwanjani lakini shughuli yake tunaijua. Kwa hii yote hii Folz hajakutana nayo hii. Namba 6, 8, 10 na 9 hawapo. Gamondi kapishana na Mayele. Ramovic kawakuta wote, kamkosa Mayele. Mwendelezo mzuri. Hamdi kawakuta wote, baadaye Azizi mwishoni. Kwa sasa Folz kakosa hii. Na ipata wapi? Ngoja nijaribu huyu, ngoja nijaribu huyu, ngoja nijaribu huyu. Unakutana na watu ambao tayari wanaifahamu Yanga. Strength ya Yanga, no doubt guys. Aucho bwana, Aucho muhimili mkubwa sana wa Yanga. Yaani nazungumza hii, watu wasema we mchezaji wako shughuli imeisha. Ni kweli, majeraha sawa, umri ndio. Mzamiru na Aucho nani katangulia kwenda kwenye klabu yake?
Mzamiru yupo.
Yupo hayupo Simba? Sijatoka bado. Aucho kaja mwaka jana, mwaka gani?
Kaja mwaka 2020 na msimu wa 21 22.
Bruno Manchester.
Bruno 21 22.
Yupo Manchester hayupo?
Yupo.
Majeraha. Si unazo backup, una Balakonte, una Andambwile, una Duke Abuya, ambaye Duke Abuya alikuwa sha connect nao na Mudathiri, wachezaji watatu katikati yao. Sijui kama unanielewa.
Naelewa.
Mimi binafsi timu haibomoki hivyo eneo la kati.
Sawa sawa.
Mbaya zaidi makocha waliokuja wamtumie Mudathiri. Mimi naamini Duke na Mudathiri waongeza kitu zaidi. Walau mwaka jana wametumika pamoja. Aucho alikuwa anakosaga baadhi ya mechi.
Yes, mechi za mwisho
Yaani inaweza nisieleweke. Lakini ukibomoa hii jiko hili katikati hili, hakuna timu iliyobaki salama. Nakupa siri moja ndogo. Simba ya moto miaka minne mitatu. Alivyoondoka Kotei tu bro.
mambo yakabadilika.
Alivyoondoka Kotei tu kaja Luanga wamepepesa pepesa, kaja Fraga wamepesa pepesa.
Kaja Kanu.
Yaani bururu bururu mara eleweke Jonas Mkude anakaa nje. Yaani katikati kuna vurugika. Hivi hivi unaona Mresi anaanza kukaa nje hivi, ndio Mkude anaanza kuwekwa nje. Aonekana kama hajui, kumbe kuna chemistry ilishatengenezwa na kina Kotei na yeye. Yaani Mudathiri ndio inaenda hiyo.
Watu wanaona kama anacheza asicheze.
Yaani ndio inaenda hiyo, mtamsahau jui, mnapoteza lile jiko.
Sawa sawa.
Katikati ya kubomokaji hivi hivi bro. Mwaka huu tuliamini Casemiro anaondoshwa Manchester.
Manchester pale.
Manchester nzima anaongoza kwa tackle ni yeye na tackle ni 27 msimu huu.
Msimu mpaka sasa.
Na umri ule. Na anachuma hizo.
Mbili. Moja alifunga Chelsea.
Watu wana ndio unaenda na Sio kama unanielewa wewe.
Naelewa.
So inaweza mimi usinielewe saa hii, ila jiko katikati alibomoki kirahisi hivyo. Kwa kwangu mimi naamini shida inaanzia kwenye kuwasumbua wachezaji kiufundi. Mabenchi ya ufundi 6 ndani ya miaka mitatu miwili na nusu ni disturbance kubwa sana kwa wachezaji, hasa ukiwa na wachezaji wakongwe alafu kuna wakatikati na wapya.
Sawa sawa.
Lakini wangekuwepo wenyewe wale wa zamani wote wanaambizana tu bwana, tukiingia yale yetu yale. Halidi alikuwa na command team, sasa hivi hatutoki. Pasi zinapigwa nyingi nyuma. Njoo, mkitoka imepigwa ndefu. Long range pass.
Mnakutana nao.
Oh yes. Bwana sasa hivi tunaenda taratibu, short passes. Twa twa twa. Halidi yuko mark, anakaba, anatoa pass, short na long ten, anapiga pinpoint. Anaweza kuidemand wewe bwana yule kiongozi.
Anaelekeza wenzake.
Yaani wewe utanielewa uende uze. Halidi sio mzee, Halidi ni mmoja kati ya wachezaji bora kabisa tulionao kwenye ligi yetu na hamna midfield mpaka sasa hapa katikati timu zote.
Sasa bwana JUSTINE KESSY, kitu ambacho umekiandika masaa machache yaliyopita, ilikuwa ni siku ya jana, uliandika kwamba timu zetu zote nne zipo kwenye michuano ya CAF kwa upande wa hatua ya makundi. Mara ya mwisho tulizungumza, ulisema kwamba unajisikia raha kuwa mmoja kati ya watu ambao wanashuhudia historia hiyo, na umesema kwamba moja itafuzu kwa upande wa CAF Champions League, timu moja itafuzu kwenda hatua inayofuata kwa shida, yes, lakini ukasema timu nyingine pia itakumbana na aibu ya vichapo.
Shida.
Lakini kwa upande wa CAF Confederation Cup ukasema moja itafuzu, lakini nyingine ni 50 kwa 50. Pengine Watanzania na watazamaji wa Bwigane TV wangependa kufahamu ufafanuzi zaidi juu ya posti yako hiyo. Mwishoni kabisa ukamalizia kwamba tuache hisia.
Mpira wa miguu ni mchezo wa wazi. Mimi nimefanya homework yangu. Nimeangalia numbers tulizonazo kama timu zetu za hapa ndani, form zao za sasa, experience players walionao, timu zile zenye majina ambazo ziko kwenye hayo makundi yao, form zao za sasa, matarajio ya watu, ninavyoona mimi njia gani tutazitumia. CAF Champions League inaenda moja, moja itatia aibu. Kombe la shirikisho CAF Confederation Cup moja itaenda, moja 50-50.
Kwamba na yenyewe inaweza ikafuzwa au ikabaki,
Yes.
ila kuitaja kwamba ni timu fulani, hapo watu wasubiri.
Sasa hapo inakuutabiri. Yaani nazungumzia uhalisia ni kwamba timu zetu zote bado hazijatupa kile ambacho tunakitaraji.
Uhalisia ulivyo.
Zote nne. Ukienda kwa Singida, Singida ina kocha wa pekee ambaye anataji hapa ndani la ligi Tanzania bara, Gamondi, ambaye huyu kocha kashafika mpaka robo finali ya klabu bingwa akiwa na Yanga. Huyu kocha ana top 5 ya wafungaji bora Afrika, Chama. Ukiniambia issue ya umri, mimi sio issue zangu hizo. Kwa sababu mimi sio daktari wala sio mwanabiolojia.
Umri ni namba.
Mimi naangalia na maana magoli pia namba. Kwa hiyo naangalia namba za magoli uwanjani. Ana mchezaji Khalid Aucho ambaye aliipa ubingwa mara 4 Yanga na kuifanya kuwa bora. Alidi.
Yes.
Kwa hivi vitu vitatu vinanipa kwamba wana watu. Lakini kwenye factor sasa ya umri, kuchoka, energy, intensity, na baki kusema timu haijatulia kwa sababu hata hao pia namba zao kwenye ligi yetu bado hazijaanza kuwa nzuri. Ukienda upande wa Azam, historia huwa inawakataa, lakini mwaka huu tayari wametinga hatua ya makundi, wameandika historia.
Ikiwa ni mara ya kwanza
Wana Fei Toto, one of the best players tulionao kwenye ligi yetu. Wana Ibenge, bingwa wa kombe la shirikisho.
na bingwa wa CHAN pia.
Of course ana mambo mengi sana ameyafanya makubwa. Anaweza kuimprove viwango vya wachezaji, anaweza kukuza viwango vya wachezaji, ana uwezo wa kushawishi wachezaji hata kama uchumi ukiwa mbovu. Ana ushawishi mkubwa sana kwenye benchi la ufundi. Lakini naye hajatupa tunachokitarajia. Jana tu na Mungu amemtoa jasho. Inanitisha kidogo.
Sawa sawa.
Mungu huyu. Haya. Lakini ukija Simba bado mpepe mpepe. Yaani Simba so far hawana hata mchezaji bora wao.
Kwenye timu yao mpaka sasa
Wewe niambie icon sasa hivi tukitaka tumtambulishe Afrika icon wa ligi yetu kutoka Simba nani?
ni ngumu.
Sasa Simba ndio imezoeleka hivyo. Sisi tunazoea kina Okwi, Clatous Chota Chama. Umeelewa vizuri, Meddie Kagere, Jose Luiz,
Haruna Niyonzima
Fabregas na mambo kama hayo. So hana icon. Yaani wao wenyewe nyota wa timu yao hawana.
kwa sasa
Hey, lazima timu lazima iwe na star. Yaani hiyo ulimwengu mzima timu lazima iwe na nani? Na star. Star wa Simba ni nani na kuuliza wewe? Yaani wewe shabiki wa Bwigane, tuambie star wa Simba ni nani? Yaani icon. Ligi nataka iweke bumper Afrika tutambe nani?
kwamba tuna timu nne zinakwenda kimataifa
Nani? Nani? Akae nani kwenye bumper?
kutoka Simba.
Hilo tatizo. Maana mwaka jana tulijua Elia Mpanzu naye inakosa mwendelezo. Alafu anakupa namba nani? Jean Charles Ahoua.
Jean Charles Ahoua mlimkataa,
Ambaye wenyewe mmeona mpaka finali Zanzibar mmemkataa.
japo aliwapeleka fainali
Sasa mimi sio, mimi naishi hapo.
sawa sawa,
Shida ni kwamba timu haionyeshi ukubwa. Yanga na misuosuo yao wanakupa Pacome.
Pacome
Pacome star. Star. No doubt. Lakini naye uhalisia kwenye pitch namba zao Yanga zinatutisha, yani form yao haionekani.
Yanga ya miaka 4 hatuioni. Kwa hiyo nadhani umeona nimedokoa kila pahala.
Kila sehemu umegusa.
Yes, sasa hiyo inanipa mashaka kuipata namba kamili. Furaha yangu kuweka historia, kuingia kwenye makundi timu 4 wao. Kutoka hapa kwenda kule tusiwe waongo. Moja haitaenda na inaweza ikatutia aibu.
Kwenye CAF Champions League. Ila kwenye shirikisho moja nyingine
Moja inaweza ikaenda, moja 50-50. Anaenda nani? Hainihusu.
subiri muda. Subiri muda utaamua.
Wakienda wote furaha pia. Yaani wewe ukija ukinitukana, sababu mimi sikuisema timu yako haiendi. Mimi nimesema tu moja na uhakika itaenda.
Haujataja timu.
Ingine inaweza isiende. Kwa hiyo sijui ipi. Zikienda zote sawa na mimi nitafurahia vile vile. Sasa wewe ukija ukinitukana mwenyewe kabla hata hujanitukana.
Na wewe hivyo hivyo.
Yaani wewe mama yako kama ni mama, baba na wewe mwenyewe. Sikuogopi.
Sawa. Bwana Kessy, tumalizie hapa. Umesema kwamba watu waache hisia, lakini kuna kauli moja nilisikia pia ulisema kwamba kuna wachambuzi na wadau wa michezo. Hiyo kauli bila shaka watu wanataka kuifahamu. Najua watu watatukana kama kawaida yao kwenye comments, lakini wadau wa michezo na wachambuzi, hii imekaaje?
Wote ni wachambuzi wazuri. Nchi ina wachambuzi wazuri wengi, wengi wana uwezo. Ila nadhani kwenye dunia yoyote ile kukishakuwa na tatizo la kiuchumi inakuwa ni advantage sana kwa mwenye uchumi mzuri. Watangazaji wengi na wachambuzi financially hatujakaa vizuri. Kwa tunakuwa tunakosa ile nafasi ya taaluma yetu kuisimamia vizuri. Kwa hiyo inaenda inatugawa kutokana na watu kuwa wanahitaji ukuhitaji mkubwa wa kiuchumi.
Sawa sawa.
Kwa kumpata mtangazaji bora wa michezo, mchambuzi bora, inaleta tabu. Matokeo ya siku tunakuwa wadau wa klabu.
Sawa sawa.
Yaani mnachambua lakini wewe unakuwa mdau wa klabu fulani.
Kwa sababu
Mimi situmii neno chawa, sio zuri, sio neno ambalo mimi nimefundishwa kulitumia.
sawa
Ila unakuwa mdau wa klabu fulani. Kwa sababu hiyo klabu inakuzingatia, inajali na kuheshimu na kuthamini taaluma yako. Sometimes unaweza hata ulipwi hela, lakini inathamini taaluma yako, inathamini utu wako, inathamini ubora wako. Kwa hiyo wewe of course utamkwaza huyo mtu. Yes. Kwa hiyo inaweza ikawa fedha, inaweza ikawa gari, inaweza ikawa laptop, inaweza ikawa nyumba, inaweza ikawa kodi, inaweza ikawa chochote, lakini imethamini taaluma yangu. Mimi siwezi kuizungumza vibaya. Hii naizungumza, unaweza wewe ukanibishia kwa sababu nimeongea ukweli, lakini huo ndo ukweli. Kutokuwa na uchumi mzuri kwa taasisi ambazo tunazifanyia kazi unagonga sana maslahi yetu na taaluma zetu kuguswa kwenye ubora wake. Ndio maana siku tunagawanyika, mchambuzi huyu anaongelea vizuri klabu hii. Ukiongelea hisia, hata zamani watangazaji wa zamani huko walikuwa na klabu zao. Kwani walikuwa wapendi na wao klabu zao? Walikuwa wanazipenda. Mbona hata Ulaya Jamie Carragher anaizungumza Liverpool. Si amezaliwa pale, amekulia pale, amecheza pale. Gary Neville anazungumza Manchester. Lakini taaluma yake kuchambua inabaki pale pale. Kwa hiyo sio ukatazwi kuwa na timu. Lakini inapobidi upande huku napo kuna mazuri, zungumza, kuwa na fact. Yaani mimi hapa nitoke niseme kwamba Jean Charles Ahoua sio top scorer wa ligi iliyopita.
watu watakushangaa
Au niseme clean sheet nyingi za Kamara sio zake, ni za Diarra. Hasa utakuwa wehu. Sasa yupo mtu anaweza akasema hivyo.
kwa sababu tu
Magoli yale ya Jean Charles Ahoua alikuwa ya penalty yale.
ya kupewa yale.
Haiwezekani. Top scorer bwana pale mimi nampa Mudathiri. Dube anampa Mudathiri kabisa. Yaani mradi tu. Sasa hiyo mimi kwangu kidogo sijaja dawa kutafuta hiyo. Yeah.
Bwana JUSTINE KESSY, asante sana kwa muda wako, lakini pia nikutakie kila la heri.
Barikiwe sana. Muda huu ni nikiwa kwenye majukumu yangu 92.5 Roundabout ya Mjini FM. Thank you.
Shukran sana.
Haya.